201 of the CPC to grant or refuse an adjournment necessarily implies that a court has power and authority to enforce an order.
Kwa hiyo sio tu ivutike peke yake, pamoja na statement za mashahidi zenye ushahidi zitaambatana kwenda Mahakama Kuu.
Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike eza kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na afu anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa, haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili aso samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hiyo? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama nyingine. Independent of judiciary ndio hapo. Sasa yani wewe unatuletea kesi mahakama hii amue kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine. Sikuwa na. Kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote.
Mheshimiwa, umeambiwa sana juu ya sympathy, kwamba naomba sympathy, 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 naomba huruma ya mahakama. Mimi siombi huruma ya mahakama, sijaomba ruhusa ya mahakama hata kidogo. Siombi na sitaomba ruhusa ya mahakama.
Endelea.
Nachotaka na ambacho nakisimamia ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, usiwe abused kama katiba inavyomtaka DPP. Ahakikishe hakuna abuse of the court process. Kwa hizi ninachosema, siombi ruhusa ya huruma ya mahakama na sijaomba na sitaomba.
Rudia tena. Rudia, ndio.
Ninachotaka ni kwamba utaratibu wa mahakama usichezewe, kwa sababu nasimamia ninachoamini kuwa ni cha kweli. Wanaoomba huruma ya mahakama ni wenye hatia, ni wenye hatia. Kwa hiyo habari ya kwamba wanaomba huruma, siombi huruma mheshimiwa. Nimesema tu kwamba kuna exceptional circumstances kwenye kesi hii ambazo nimezielezea.